Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi watazamaji ambao mnafuatilia vipindi vyetu kupitia hapa Ustadh Shafii TV Online, niwakaribishe tena siku nyingine wakati kama huu ili tuweze kupata faida ya yale ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutupa afya na uzima. Ndugu zangu, tunazungumzia afya na wanasema wenye kusema kuwa afya ni ufalme uliojificha, na wewe utatambua kuwa unao ufalme pindipo tu ufalme huo utakapokuwa umetoweka. Lakini ikiwa unao ufalme, huwezi kufahamu kwamba una kitu muhimu sana ambacho Mwenyezi Mungu amekuruzuku. Hivyo basi nikuambie tu kwamba yafaa ya kupasa uutunze na ulinde ufalme wako ili Mwenyezi Mungu ajalie iwe kila mmoja kwa wakati wake na aweze kuwa na nafasi ya kujitafutia riziki na mambo mengineyo. Wapenzi watazamaji na unaofuatilia vipindi vyetu, alhamdulillah, naitwa Ustadhi Dr. Juma Tito, alhamdulillah, kutoka Ahbab Herbal Clinic, kituo bora kabisa cha dua, tiba pamoja na ushauri kinachopatikana pale Bububu, Zanzibar. Hivyo basi siku ya leo nitaweza kukuletea faida ya vitu vichache sana. Inawezekana mengi ukawa unayajua, lakini nakukumbusha kuna baadhi ya vitu ambavyo leo watu wengi wamekuwa wanateseka navyo. Na leo nitazungumzia aina ya hasadi inaitwa al-ankis. Al-ankis ni nini? Al-ankis ni aina ya hasadi katika zile hasadi ambazo wengi zimekuwa zenye kuwasumbua katika maisha yao ya hapa duniani. Al-ankis ni katika aina ya hasadi, na hasadi hii ni mbaya sana kuliko unavyofikiria, na watu wengi wamekuwa wamepata tabu. Lakini leo nitakueleza kwamba dalili za kumjua mtu ambaye amepata hasadi hii al-ankis na nini tiba yake, ili uweze kupata msaada kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo nitakupa dalili. Kwanza, ukienda katika aya ziko nyingi sana, lakini sinachelea kutokana na muda. Ukisoma Suratul Falaq, Mwenyezi Mungu ameeleza pale katika hii sura anaposema tujilinde kwake kutokana na shari za hasidi anapohusudu. Kwa hiyo hasadi ipo, lakini hasadi imetamalaki katika sehemu mbalimbali, katika biashara, kwenye kazi, mashuleni, kila sehemu sasa hivi hakika vijicho, hasadi vimetamalaki. Lakini nini unaweza ukafanya kuondosha vijicho? Nini unaweza ukafanya kuondosha hasadi? Hebu nisikilize kwanza kwa ufupi, nieleze dalili za hasadi, alafu kisha nikupe tiba yake ni nini unaweza ukafanya. Moja katika dalili za hasad, yani wewe hapo ulipo unaweza kumtambua mtu ambaye ana hasad. Wewe hapo ulipo unaweza kumtambua mtu ambaye ana kijicho. Wewe hapo ulipo kwa dalili zifuatazo. Dalili ya kwanza ya kuweza kumtambua au kumjua mtu ambaye ana hasadi, yani tayari ashapigwa kijicho, ashaumizwa, ashafungwa. Lakini katika hasad, kabla sijaeleza hizi dalili, kuna hasadi ama vijicho vya namna kama tano hivi, au ziko tano, lakini acha nieleze aina tano ambavyo zinaweza zikajijua kwamba hasadi inatokana na vitu kama vitano hivi. Moja ni vijicho vya ukoo, yani tunasema nasab. Kuna watu wana vijicho vya ukoo, yani nasab. Ndio maana hata katika Uislamu unapotaka kuoa ama kuolewa unatakiwa uangalie nasabu, yani uangalie familia yake, ukoo wake ukoje. Kuna wengine unakuta yule mwanamume au yule mwanamke kweli ni washirikina, ni wachawi, inakuja kuwa balaa. Lakini kuna ya pili ni kuingia katika mji bila kufanya dua, yani umesafiri au unaenda sokoni au unaenda katika mji wowote, lazima unatakiwa ufanye dua ama maombi ili Mwenyezi Mungu akukinge na shari za mji ule. Lakini unaweza ukapata vijicho ama hasad kutokana na macho ya binadamu. Yani sasa hapa ndio unakuta sisi binadamu tunavyofanyiana ubaya. Lakini pia kuna Vijicho ama hasadi zinatokana na kujisifu kwa vitu usivyokuwa navyo. Yaani mfano umeazima gari lakini unaenda kujifaharisha kwenye miji ya watu na gari ambalo kumbe si la kwako. Unatafuta vijicho, unatafuta hasadi kwa vitu visivyokuwa navyo. Yaani kujisifu kwa vitu ambavyo wewe si vyako, au kujisifu kwa vitu ambavyo huna. Kuna mwingine vitu hana kabisa lakini anajisifu. Tano ni mashaitani wa kijini. Kwa hiyo wanaweza wakakupa ukapata hasadi kupitia mambo hayo matano: vijicho vya ukoo, yani nasab, na kuna kuingia katika mji bila dua, lakini pia macho ya binadamu, kujisifu kwa vitu usivyokuwa navyo, lakini pia na mashaitani. Sasa tuangalie sasa kwa haraka dalili za mtu ambaye mwenye vijicho ama hasadi, na leo nitazungumzia hasadi iliyo mbaya kabisa, inaitwa al-ankis. Moja, al-ankisi hii ni aina ya hasadi ambayo mara nyingi inapomvaa mtu katika mwili wake, basi huwa kama kivuli na kumtangulia kwa mtu kile anachokifanya, anakuwa si mwenye kupata mafanikio. Mwenyezi Mungu atunusuru, atukinge na kila shari za hasadi na hasidi wanaotuhusudu. Moja ni kusimamishwa kazi bila sababu. Ndugu yangu, yaani kama utakuwa unaona yupo ndugu yako, rafiki yako ameweza kufikia hatua ya kusimamishwa kazi bila sababu, ndugu yangu huyu tayari kashapigwa. Nini anaweza kufanya? Nitakuelekeza hapa tiba itakayoweza kumsaidia. Lakini jambo la pili, dalili ya pili ya kujijua wewe tayari ushaumizwa ni chukiwa ama kuchukiwa na watu au chuki unapokuwa kazini. Yaani kuna mtu yuko kazini, yeye anachukiwa tu, hakuna atakalolifanya kwake likawa zuri, hata kuna atakalolitenda kwake likawa zuri, kila atakachokifanya kweli kinaonekana ni kibaya. Yaani utakalolisema wewe haliwi zuri. Kwa hiyo chuki ama kuchukiwa na watu au chuki unapokuwa kazini, wewe mwenyewe jitathmini, haya nayoyasema unayo, basi nitakuelekeza nini unaweza kufanya. Lakini dalili nyingine ni kuharibikiwa kwa mipango, yaani kuwa na mipango ya fedha, mipango hiyo kuharibika ghafla bila sababu. Yaani kuna watu wana mipango mashallah, lau kama ingelikuwa mipango yako uliyoipanga ikawa imetimia, mimi naamini sasa hivi ungekuwa mbali. Kuna watu wa mipango ya safari, lakini kila mipango yake inaharibika bila sababu. Kuna watu wana mipango ya pesa, lakini ikifika finishing tu mambo yameharibika. Kuna watu wana mipango ya ndoa, lakini inaharibika. Basi mipango kuharibika ya fedha bila sababu ni dalili ya kuwa tayari umeshapigwa hasadi, una kijicho. Lakini pia kuwa mwenye kusahaulika katika jamii, ndugu na marafiki pia kukusahau. Kuna watu wanasahaulika katika jamii, ndugu na marafiki pia wanakusahau. Na kuna wengine kabisa anaenda mpaka kwenye shughuli, kaalikwa kwenye harusi, akikiweka kile chakula pale balaa lake linakuwa si dogo. Yaani wanaanza kugawa kile chakula, lakini ikifika zamu yake tu yeye chakula kimekwisha. Inakuwa na mimi na nini? Nina kitu gani? Afu hili jambo halitokei mara moja, ni mara nyingi tunakuta ni yeye akifika anasahaulika. Kuna shughuli kwenu, lakini taarifa ya harusi ya kwenu, nani kakupa taarifa wewe? Aliyekupa taarifa hata mtu mwingine anakuambia kwani wewe hujui kwenu kuna harusi? Yaani mpaka shughuli ya nyumbani kwenu anakupa taarifa mtu mwingine. Kusahaulika katika jamii, lakini pia hata ndugu na jamaa pia wanakusahau. Hii ni hatari. Lakini dalili nyingine ni kutoka katika hali nzuri ya kimaisha na kuwa katika hali mbaya. Hizi ni dalili na kutajia ambazo ukiziona unazo, ndugu yangu, ushaumia. Lakini dalili nyingine ni kuharibika uchumba au ndoa bila sababu. Hapa ndipo hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alieleza kwamba tutangaze ndoa, tufiche uchumba. Lakini leo baadhi ya watu wengi wamekuwa ni wenye kuficha. Sasa hiyo ndoa yenyewe inaficha, uchumba ndio unatangazwa kwenye mitandao ya kijamii, unajitafutia balaa. Leo imefikia wakati mtu mpaka kuolewa imekuwa tabu. Yaani leo kuna mzee mmoja siku moja alinisimulia, yeye ana watoto karibu watano, watoto wa kike wako watatu na watoto wa kiume wako wawili, lakini cha ajabu wale watoto wote hawajaolewa, kiasi kwamba anahuzunika. Imefikia wakati familia yake vijana na wenyewe wale hakuna aliyeoa, wako yani hawaeleweki katika familia, anasikitika. Kumbe hii ni nasab, ni hasad ya nasab, yani tayari walishafanyiana ubaya kwamba ngoja tumkomeshe, ngoja tukomeshe. Kuna watu wanakomeshana ili kusudi familia hii wasiolewe, mambo yao yaharibike, kila wanachokifanya kwao hakiwezi kuwa kikawa vizuri. Lakini pia biashara kuharibika bila sababu, yani unafanya biashara lakini hiyo biashara inaharibika bila sababu za msingi. Lakini pia wakati mwingine kuwa na hofu sana Yaani unakuwa na hofu nyingi, yaani unakuwa na hofu bila sababu, yaani unakuwa wewe ni mwenye hofu sana bila sababu za msingi. Ikiwa na hali hizo, ndugu yangu, tambua ya kwamba umeshaumizwa. Hapa ndio kuna aina fulani pia ya sheitani katika hali ambayo hutengeneza hofu. Tutakuja kueleza katika kuelezea ile aina za mashaitani ambao wanatengeneza hatari mbaya sana. Lakini dalili nyingine ni kufanya kazi biashara hupati faida. Yaani unafanya kazi biashara lakini faida huioni. Hii nalo ni tatizo ambalo ukiliona ndugu yangu ujikute kwamba tayari umeshaumizwa. Lakini dalili nyingine ya mtu kujifahamu ama kujitambua ni ukipata pesa unaandamwa na mitihani mpaka ile pesa uimalize na mitihani nayo imekwisha. Jiulize mara ngapi unashika pesa. Kuna mtu anafanya biashara, mashallah, lakini kila akipata ile pesa kwenye biashara yanatokea matatizo, ile pesa imekwisha. Kuna mtu mmoja yeye alikuwa anafanya kazi, ameajiliwa, lakini mshahara wake ukikaribia, ukishakamata ule mshahara, yanatokea matatizo kiasi kwamba yale matatizo yanapelekea, yani anapotoka na kwamba nyumbani labda mtoto kaumia, kavunjika mguu, nyumbani kumetokea hiki, kumetokea lile, kumetokea hiki, kadhaa wa kadhaa, yani mpaka anafika nyumbani ile pesa yote imeshakwisha. Matokeo yake ule mshahara wake hakuna ambacho chochote anaweza kukifanyia kazi. Matokeo yake miaka yote yeye yuko pale pale kimaisha, wenzake wanakuja lakini wako vizuri kimaisha, lakini yeye yuko pale pale akipata pesa tu. Hebu jiulize, kuna yangu mmoja alikuwa ananielezea, yeye ni dereva daladala, anaendesha daladala, kwa Kenya wanaita matatu. Yeye huyu akipata, yani anafanya kazi asubuhi ya daladala, ikifika jioni, yani ule muda ambao anataka kupeleka mahesabu, lazima itokee aidha ajali, atagongwa yeye, ani atasababishiwa ajali yoyote, alimradi tu kwamba ile pesa aliyoipata toka asubuhi basi itoke, au asipopata ajali itatokea itilafu yoyote katika ile gari yake, lengo kusudio kwamba ile pesa aliyoipata haitoke akatengeneze gari. Haya nadhani madereva au wengi wenye kumiliki vyombo vya moto baadhi yao wanafahamu kwamba haya changamoto kama hizi huwa zinawakuta, lakini wengine wanashindwa kujua kwamba hiki ni nini. Ndugu yangu, tayari ushaumizwa. Yaani ukipata pesa tu, ukishika pesa tu, unaandamwa na mitihani mpaka ile pesa uimalize, na ndipo pale na matatizo yanakuwa yamekwisha. Hakuna uwezo kupata mafanikio kwa sampuli kama hiyo. Lakini dalili nyingine ya mwisho kwa leo ni kutamani kuachwa ama kutamani kuacha mke bila sababu. Yaani kuna watu wanatamani kuacha, hata kama una mchumba unatamani umwache mchumba mwenyewe bila sababu yoyote tu, na huyu naye anatamani kuachwa bila sababu yoyote tu. Kwa hiyo kutamani kuacha mke au kuacha mchumba wake, waachane, uchumba uishie hapo hapo bila sababu za msingi. Ukijiona tatizo hili unalo, ndugu yangu, cha kufanya ni kitu kimoja tu. Mimi nikushauri kitu kimoja tu. Wewe ambaye unaweza kuwa na tatizo hili, basi inshallah fanya yafuatayo. Mwenyezi Mungu atakufungulia na atakuondoshea hizo hali. Unaweza, kama unaweza, tafuta maji kiasi cha lita 3 mpaka lita 5, lita 3 mpaka lita 5 za maji. Kisha yale maji utayasomea Suratul Fatiha 7. Kisha yale maji yatasomewa Ayatul Kursiyu 7. Kisha yale maji yatasomewa Suratul Falaq 7. Baada ya hapo, chukua na chumvi ya madonge ama chumvi ya mawe kiasi utaweka ndani yake hayo maji. Kisha baada ya hapo, jitahidi sana upate haya mafuta. Haya ni mafuta yanayotokana na miti isiyopungua 7. Na miongoni mwa miti hii imetajwa ndani ya Qur'ani. Katika miti kwa uchache, kuna mti ambao umetajwa katika sura ya 95. Katika sura ya 95 Mwenyezi Mungu ametaja miti miwili. Ametaja mti wa tin, akataja wa zaituni. Yani wa tin wa zaituni. Mti hii ina mambo makubwa na ina siri kubwa sana. Miti hii miwili imetajwa katika sura hii ya 95. Lakini mti mwingine ukaja ukarudiwa katika sura ya 24, inaitwa Surati Nur. Sura ya 24 Surati Nur, Mwenyezi Mungu ametaja pia, ameurudia mti wa mzaituni. Una habari na una siri kubwa sana katika masuala mazima ya kuondosha baadhi ya mitihani katika maisha yetu ambayo yanatuzunguka. Lakini mti mwingine ni mti wa mkunazi ambao pia umetajwa katika Surati 7. Mwenyezi Mungu ametaja mti wa mkunazi. Sitaki kueleza leo mkunazi mpaka majani yake. Sasa nikwambie kwamba mti wa mkunazi una maajabu makubwa mno, mti huu wa mkunazi. Lakini pia Mti mwingine umeweza kuproduct mafuta haya ni mti ambao pia umetajwa katika Surat Swafat. Mwenyezi Mungu ametaja mti shajaratu yatin, lakini pia mti mwingine ni mti wa ruman. Mti wa ruman, mti huu umetajwa katika Surati Rahman, ni sura ya 55. Mwenyezi Mungu ameweza kutaja mti huu wa ruman. Miti hii ina siri kubwa, lakini bila kusahau katika surati Anbiya Mwenyezi Mungu ametaja mti wa Hardar, sura ya 21. Mwenyezi Mungu ametaja mti wa Hardal. Miti hii, mjumuiko wa miti hii, kisha baadaye ikafanyiwa kisomo hiki nilichokuelekeza hapa. Maana Suratul Fatiha hizi zikawa 7, Ayatu Kursiyu zikawa 7 na Suratul Falaq, ndipo weza kupata hai product ya mafuta haya. Sasa ukipata mafuta haya, wewe utayamimina kwenye yale maji ambayo nimekuambia lita 3 mpaka lita 5 ambayo tayari ishafanyiwa hilo jambo. Kisha utakachokifanya ni kutumia kuoga wewe mwili mzima, kisha utapata chupa nyingine ambayo utatumia kujipaka katika mwili wako. Inshallah, mwachie Mwenyezi Mungu, atakuvua hiyo hasad ulionayo, atakuvua hivyo vijicho ulivyonavyo kwa idhini na huruma yake. Kumbuka kwamba dawa ni sababu, ila muondoshaji wa matatizo yako ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi ninachokifanya ni jitihada, ila mponyeshaji, muondoshaji atabaki kuwa Mwenyezi Mungu. Inawezekana wewe ndugu yangu ukawa kuna wengine ambao sio Waislamu, hawezi kusoma vile visomo, hawezi kufanya yale vile visomo ambavyo nina uwezo wa kukufanyia popote pale ulipo. Inshallah nikakuelekeza wewe, tupigie tu simu, tutakuelekeza na utayapata haya mafuta popote pale ulipo, tutakutumia sisi wenyewe. Nipigie mimi mwenyewe, nitakutumia popote pale ulipo, utayapata na inshallah Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Lakini vile vile inawezekana wewe hapo ulipo ukawa kweli uwezo wa kusoma visomo sangine ni Mkristo huna, au sangine huna dini, lakini wewe una matatizo haya niliyoyataja unayo, nini unaweza ukafanya? Kwa kuwa tayari yashafanywa visomo, basi wewe utakachokifanya ni kuandaa tu yale maji lita 3 mpaka lita 5, alafu kisha wewe agiza haya mafuta, tutakutumia popote ulipo. Wewe utakachokifanya, tutakupa maelekezo, utatia kwenye yale maji, alafu tutakupa maelekezo nini unaweza ukafanya. Inshallah na wewe Mwenyezi Mungu atakuondoshea kupitia maajabu ya miti hii 7 iliyotajwa ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani. Na ndio maana hata katika sura tukaenda Suratul Fatiha, kwa sababu Suratul Fatiha ina aya 7, lakini ukiangalia hata mbingu ina tabaka 7 na ardhi pia ina tabaka 7. Hii ni siri kubwa sana katika uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikwambie tu kwamba Mwenyezi Mungu atuondoshee haya yote niliyoeleza. Kwa yule ambaye Mwenyezi Mungu amempa mtihani wa haya niliyoyataja, akipata pesa anaandamwa na mitihani, akiomba kazi. Kuna watu vyeti vyao vimefungwa, yani vyeti vyako vimefungwa kiasi kwamba unapokwenda kutafuta kazi, yani ukifika wewe ni mtu wa kusahaulika tu. Ndio maana nikataja hapa dalili miongoni mwa dalili za hasad ni kusahaulika. Yani wewe unakwenda kuomba kazi, ukifika pale unaambiwa bwana kitu, yani inatafuta sababu tu kwamba hebu nenda stationari kafanye hiki. Ukitoka kwenda stationari unarudisha ile fomu yako, unaambiwa bosi ashatoka, muda umekwisha. Unabaki unalia. Kuna kijana mmoja alikuwa analia kwenye sehemu moja kwenye usaili, yani kitu kidogo tu kimemsababishia yeye kukosa ajira. Wallahi tena mtihani mkubwa, kumbe ni hasad, tayari kashafungwa. Kuna mwingine anahitaji kusafiri. Kuna dada yetu mmoja tumemfanyia na aliweza kupata ya mafuta, tukamfanyia hiki kisomo, tukamwelekeza akafanya. Alhamdulillah, sasa hivi yuko Canada. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amemjalia kaweza kusafiri. Maana yake ilikuwa inakuwa safari yake ni ngumu. Na usipende kuhadithia hadithia baadhi ya mambo yako, fanya siri, kwa sababu hasadi imekithiri. Usiseme huyu ni ndugu yangu, usiseme huyu ni rafiki yangu, huyo huyo anaweza kukufanyia ubaya. Kwani Nabii Yusuf alifanyiwa ubaya na kina nani? Ni ndugu zake ndio alimfanyia ubaya. Sasa wewe ni nani? Mwenyezi Mungu atujalie kheri na atuongoze katika njia iliyonyooka. Ukihitaji vile vile unaweza ukafika ofisini kwetu pale Bububu, Zanzibar, Ahbabul Quran, unaweza ukafika pale, yupo pia ndugu yetu, utayapata haya mafuta, Mwarabu wa Mangapwani. Ukifika pale basi ukimuona tu ukifika pale Bububu kwa Shombe, chukua mawasiliano yetu. Ukifika pale basi utayapata pale ofisini kwetu bila shaka. Lakini pia ukihitaji dua, ukihitaji visomo mbalimbali na baadhi ya dawa nyingi tu utaweza kuzipata kutoka pale pale Ahbabul Quran Herbal Clinic ni Bububu Kwa Shombe pale karibu na chuo cha Mwalimu Nyerere. Baada ya kuyasema hayo, niseme asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.